Katika kukuletea habari hii tamu kabisa ya Lionel Messi, mchezaji bora kutokea duniani aliyewahi kutokea duniani. Yes, hebu tumwangalie mwamba huyu hapa Messi. Aliyezaliwa tarehe 24 Juni ya mwaka 1987. Na mama yake ambaye alikuwa anaitwa Celia Maria, baba yake alikuwa anaitwa Jorge Horacio Messi. Jorge Horacio Messi alikuwa ni baba yake. Messi amezaliwa katika jiji la Rosario, Argentina, na alijiunga na klabu ya Barcelona akiwa na umri wa miaka 13 katika timu ya vijana FC Barcelona. Ndio timu pekee ambayo amepata kuchezea miaka mingi, nafikiri watu wanafahamu hivyo. Messi alikuja kujulikana zaidi pale mwaka 2005 dunia ilipata kumtambua alipokiwasha katika mashindano ya vijana na kujipatia sifa kubwa zaidi, akichukua kiatu cha dhahabu, akichukua mpira wa dhahabu na akichukua medali ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki. Of course kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana yuko bora zaidi, na FC Barcelona walimchukua tu ni akiwa wakati ule ni mgonjwa, akiwa na changamoto ya malazi ya homoni ambayo yalikuwa anamfanya adumae zaidi. Walimchukua wakamgaramia baada tu ya kuambiwa kwamba ana kipaji kama cha Diego Maradona, lakini kweli kilikuja kuonekana baadaye baada ya kumgaramia na wakaona matunda yake, si mchezaji aliyekuwa wa kitoto. Tangu kujulikana kwake alikuwa ameshinda zaidi ya mataji mengi zaidi duniani, zaidi ya mataji zaidi ya makombe 34 akiwa ameshinda, na amechukua taji ya ufungaji mchezaji bora zaidi ya mara 6. Huyo ni Lionel Messi. Lakini hivyo ni vichache ambavyo mimi nimekupa. Lengo hasa ni kukuleta katika kombe la dunia la mwaka 2022 ambao Lionel Messi ilikuwa ni kiu yake kubwa sana, kwa sababu nchini mwake walikuwa wanafahamu ubora wake, kila mtu alikuwa anajua uwezo wake, lakini tatizo kubwa tu ilikuwa ni kuipatia timu yake kombe la dunia. Argentina kabla ya mwaka 2022 ilikuwa imechukua ubingwa mara mbili tu. Ilikuwa imechukua ubingwa mara mbili tu timu ya Argentina, ambapo ilichukua mwaka 1978 na mara ya mwisho kuchukua ilikuwa ni mwaka 1986. Kwa hiyo walikuwa na kiu kubwa mno, na kwa uwezo wa Lionel Messi watu walijua wazi kwamba kombe la dunia lazima litatua hivi karibuni Argentina. Lakini mwaka 2014 ulipita bila, mwaka 2018 ulipita bila, kitu ambacho Lionel Messi mwenyewe alikuwa anajisikia vibaya na alikuwa anaona anaenda kustaafu bila kuchukua hilo kombe. Lakini kwamba katika mwaka huu wa mwaka 2022 ametimiza kiu yake ambayo kwamba alikuwa anaamini angeondoka na deni kubwa sana, kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa kwenye ulimwengu huu. Kila mmoja anajua, kila mmoja ameona. Amefanya vitu vingi vya ajabu. Amekuwa ni mchawi wa soka haswa. Ameacha historia kubwa haswa, lakini kwamba deni lake kubwa lilikuwa hajawahi kuchukua kombe la dunia. Na Argentina ilikuwa inamwangalia sana na ilikuwa ina deni na yeye, kwa sababu mara ya mwisho kuchukua kombe ile ilikuwa ni mwaka 1986. Kwa hiyo walikuwa wanamtegemea Messi kwamba angelileta kombe lile Argentina, lakini ashukuriwe Mungu, Mungu akawa upande wake wakati huu wa mwisho kabisa. Amefanikiwa kubeba kombe hilo mwaka.